Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Naibu kiongozi wa Azimio Martha Karua ameweza kutuma ujumbe leo hii baada ya wanasiasa kadhaa wakuu kutupilia mbali Azimio kwa rais mteule William Ruto. Aliyekuwa mgombea mwenza wa urais wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Martha Karua amejibu baada ya viongozi kadhaa kutupilia mbali Azimio la Umoja na kujiunga na naibu rais William Ruto. Kupitia ujumbe wake amebainisha kuwa ni hatua ya kimakusudi ya naibu rais William Ruto kuumaliza upinzani na hivyo kuwa na nguvu ya kutawala bila mizani. Tangu wakati huo amemshutumu mkuu wa pili kwa kujaribu kurudisha nchi katika siku za giza wakati taifa lilikuwa chini ya serikali ya chama kimoja wakati wa utawala wa kidikteta. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na runinga ya TV47, Martha Karua alisema hivi: "This is a deliberate and sustained offensive to decimate the opposition and return the country to a de facto one-party state." Haya yanajiri baada ya viongozi kadhaa wakuu kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na kujiunga na Kenya Kwanza ya naibu rais William Ruto kabla ya kuapishwa kwake. Miongoni mwao ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ambaye tangu wakati huo amejiunga na muungano wa Kenya Kwanza kutoka Azimio, huku wachanganuzi kadhaa wakisema ni mchezo wa kunusurika kisiasa. Aliandamana na naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Joash Maangi pamoja na mwakilishi wa kike wa Kisii wakati wa mkutano huo. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ujumbe wake Martha Karua? Jihisi huru kushiriki tafakari mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.